Sasa msipende nje, kwa sababu kina baba siku hizi kwanza wana tabia mbaya, wanapendaga vitu vya nje bila kujua ndani kupoje. Anaweza kamwona mwanamke kapita na bonge la mkalio, alafu mwisho wa siku huo mkalio wenyewe kumbe ndani hamna kitu. Sasa usipende nje, kuna haja kubwa ya kuingia ndani, alafu ukaangalie ndani. Ndani ni pazuri sana. Ndani humo kuna tiles, lakini humo humo ndani kuna maji, humo humo bomba la mvua lipo humo, lakini hata umeme ukiwasha tu mbwengu, hamna tabia kukatika umeme humo ndani. Kwa hiyo mnakaribishwa jamani, ili muweze kupaona ndani kwenu.
Sawa, sasa tugee funguo tuingie.
I'm forget now. Yeah. Ninyi ni wanandoa eh?
Eh, sisi wanandoa.
Eh, wanandoa.
Kuna vigugumizi jamani? Au nyinyi mnadhini tu mtakuoana? Maisha haya sawa, bila ndoa jamani, kuzini dhambi, lakini mtajua na wenyewe. Siku ya mwisho Mungu atawauliza nini, mtajibu nini? Sawa, nendeni mkazini, maana mnakaa sawa na ndoa, mkazi nini? Maskini ya Mungu, dada na kichula mwenyewe arudi huyu. Utasikia dada mwenye kichula alivaa kijola cha njano, awile mundu pankano akayayukia ndani humu. Ah, mwenyewe atajua mwenyewe.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Ina maana yule kijana ndo amenitia ujauzito. Atakuwa na damu kali sana. Yaani hasira zangu ndo zimenifanya nimepata mimba. Sasa itakuwaje? Na kijana mwenyewe hajulikani hata yuko wapi mpaka muda huu. Hivi mwanaume ananichukuliaje? Juzi nimetoka kumfumania, leo nampigia simu miss call tatu, hapokei simu zangu. Hivi kwani mimi na kasoro gani jamani? Nina kazi nzuri na kila kitu. Haya, ngoja.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Ah, samahani madam, nimekuja bila taarifa.
Ah, it's okay, usijali.
Wakati nilipokuwa maktaba nikagundua kwamba umesahau mkoba wako kule.
Oh.
Eh.
Hey. Asante sana.
Huu hapa.
Yaani wewe ni kijana smart sana, lakini angekuwa mwingine hata singeniletea. Haujaiba kweli wewe?
Ah, sijafungua kabisa na nadhani uko salama kabisa. Unaweza ukacheki hapo madam. Sawa, basi madam, mimi nikuache upumzike salama.
Kwa hiyo ulikuwa maktaba unasoma?
Eh, nilikuwa najisomea. Nilipoona mkoba nikasema huu utakuwa ni wa madam kabisa. Ngoja nimpelekee.
Wewe ni kijana mzuri sana.
Basi madam, mimi ngoja niende bana.
Ah, hebu subiri kwanza. Unaenda wapi? Ngoja kidogo basi taunywe juice. Unajua mimi ni mwanafunzi mzuri sana, you're very handsome, uko smart, yani.
Lakini madam, unajua mimi nimekuja tu mara.
Lakini just relax. Mimi si madam wako.
Eh, unataka kufanya nini?
Unataka unisikize ninachokwambia. Unielewa?
Ngoja basi. Ah, madam, sikiliza basi. Unataka kufanya nini madam? Madam, unataka kufanya nini?
No, guess what? Nice.
Madam, hebu subiri basi kwanza madam.
Kibabu, unadhani humu ndani tunatokaje?
Wewe ndo mniponza.
Shami, unajua mimi sikutegemea kabisa kwa utakuja.
Niliona kama masiara vile. Alafu kile kiasi cha pesa ulichonitajia niamua kuongezea ili kuna vitu fulani na mimi nivipate. Unajua sijafanya hayo mambo muda mrefu sana. Kuna muda nakuwa nahisi kama kupagawa.
Sawa James, mimi nimekuelewa. Lakini kuna kitu ambacho kinanichanganya kwenye kichwa changu. Yaani mwanzo wa kufahamiana mimi na wewe tulikubaliana kwamba unipe shilingi 15,000. Lakini hiyo pesa ulidai kwamba huna. Leo hapa unaniambia tunanipa 150,000. Wewe hiyo pesa umepata wapi? Alafu mbona kama ni ghafla sana?
Shami, hiyo pesa ni ndogo sana. Unajua ni mtoto mzuri. Yaani kwa hiyo pesa kwa wewe naona bado haikutoshi. Ni kuongezea zaidi, lakini naona leo nikupe hiyo hiyo kwanza.
Kwa hiyo kumbe wewe pesa ulikuwa nayo, lakini ulikuwa hutaki kunipa. Ulikuwa una challenge.
Pesa zipo. Sasa ningekutajia hizo pesa ningekubalia haraka, ungetaka zingine tena. Basi sawa, mimi naenda chooni mara moja. Ungejiandaa ili nikija tumalizane.
Sawa, ukienda chooni ukirudi utakuta na maisha jana.
Wa kibabu. Njoo huku, unajificha huko. Wasa mbona unakaa mbali?
Sasa unafikiri James mimi ningekaa wapi?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi mchumba nishamwelekeza kila kitu. Umenisoma. Sasa unapokaa mbali, mimi mambo mengine nitashindwa kukuita. Wewe cha kufanya, njoo ukae pale. Umenisoma.
Wewe
Fami, vipi? Umeniletea taarifa za Kimoka? Amepatikana? Hebu kaa hapo chini. Ehe.
Hapana, sina taarifa zozote kuhusiana na Kimoka, but nimekuja kwa jambo jingine tofauti kabisa.
Taarifa gani?
Madam, ni muda mrefu sana nimejaribu kuzuia hisia zangu kwako. Ndio maana hata mara nyingi unaniona mimi nachelewa kuingia darasani, sometimes natoroka, ni kwa sababu yako madam. Macho yako, mdomo wako, in short jinsi ulivyo madam, mimi nakupenda sana. Nimejaribu kujizuia sana madam, nimeshindwa kuvumilia. I love you so much.
Oh, unanipenda? Hivi haujaona wanafunzi wenzako? Yaani haujaona watu ambao unalingana nao wenye lika kama lako, alafu unaleta mazoea, unakuja nyumbani kwangu, oh madam nakupenda. Hivi unajitambua kweli? Mimi nilijua labda umekuja na taarifa za Kimoka amepatikana au kuna taarifa nyingine zozote au mambo ya chuo. Wewe unaniambia nini? Lakini nini? Kwanza wewe ushawahi kumwona mwanafunzi gani ana mazoea ya kuja nyumbani kwangu? Unanizoea eh? Eh? Fami, naomba utoke nyumbani kwangu.
Okay, mimi nitaondoka. Lakini naomba at least hata walau kidogo tu nifikirie please, nakuomba.
Fami, naomba utoke nyumbani kwangu.
Mbona una haraka hivyo?
Shami, unajua mimi hapa nilipo nimeshavurugwa. Haya mambo sijafanya muda sana.
Mbona umeacha mlango wazi?
Nimeacha mlango wazi ili waingie. Alafu kwani masuala ya mlango na mambo yetu yanahusiana vipi?
Mimi siwezi kufanya mapenzi mlango ukiwa wazi.
Jamani, tutaenda kufunga basi baadaye. Usijali.
Mimi nitakuwa sipo comfortable, kafunge kwanza mlango.
Basi naomba tuendelee, tutafunga baada ya hapo.
Afu mbona kama una wasiwasi? Upo sawa?
Mimi mbona nipo sawa? Pengine unanitazama vibaya.
Wewe. We nani? We nani? James! James! We James, mwangalie ukaka sijui nani.
Sasa Shami, kitu gani usichoelewa? Wewe ni mtu mzima bana. Alafu kitu kingine, kwenye ile pesa nilikutajia, wewe mwenyewe ana share yake. Wewe mwenyewe ulishangaa ile pesa mimi ningetoa wapi yote ile? Kwenye hiyo hela mimi nimetoa 10,000 tu. Yote katoa huyu. Kwa mwache bana ajipigie vitu vyake basi.
Kwani hujamwambia?
Ah. Oh, kibabu, wewe endelea bana.
Wewe James wewe. Acha kunifa. Wewe. Mama!
Oh, Kiba. Mbona ipo kimya?
Vipi?
Babu Kiba, huu msanga huu. Hapumui. Pia mapigo ya moyo hayadundi kabisa.
Hapumui unamaanisha nini?
Ameshakufa huyu.
Amekufa?
Tunafungwa jamani, kwenda jela kabisa.
Lakini huyu James mimi ndo ananiponza, ananiambia mimi nifanye vimambo.
Unanilaumu mimi tena?
Sasa tunafanyaje?
Njoo kwanza tuongee pembeni, tujue tunafanyaje.
Sasa tunaendelea zaidi ya nini sasa tushatoka pembeni?
Hebu sogea bana. Sasa kibabu, unataka kwenda wapi huko? Ule msala unataka kuniachia mimi sasa, si ndio?
Sasa nafikiri mimi nikifanya nini sasa?
Ufanye nini? Sasa wewe unakimbia, ina maana mimi mle ndani si ataninukia yule.
Ah, wewe unataka tufanyaje?
Nisikilize nikwambie, tufanye mpango ule mwili twende tukaufukie.
Tukaufukie?
Sasa kitu gani usichoelewa wewe?
Sasa wewe uko popote wewe sasa hizi unaenda kufikia nini sasa?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, tunasubiri kiza kiingie, ule mwili tunautoa usiku. Tunaenda kuchimbia shimo huko tunaufukia. Sasa wewe unataka kunikimbia, unakimbia unaenda wapi? Tatizo tumefanya wote. Hebu twende huku.
Basi sawa, twende.
Mimi hapa natamani kutoka, sipawezi kabisa mimi.
Hakuna namna. Pumzike kwanza.
Pumzika tena?
Sasa unadhani unatokea wapi hapa?
Jumba la wafu, Nakosa a u e ni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele nina
Kibabu, tunafanyaje sasa? Na tumejipatia matatizo ambayo hayana faida yoyote ile.
Ila wewe ndio umeniponza James.
Sasa mimi nimekuponza kivipi? Mbona unapenda kulalamika lalamika sana?
Lakini bila wewe tungefika hapa James.
Habari yako madam?
Salama.
Madam, samahani. Baada ya kutoka darasani nikagundua kumbe kuna swali ambalo nilishindwa kukuuliza, so nimeamua nikufuate huku ili nikuulize.
Fami, yaani umeshindwa kuniuliza tukiwa tupo chuo, unakuja kuniulizia mimi nyumbani kwangu kweli jamani? Alafu mbona una mazoea zoea siku hizi ya kuja nyumbani kwangu? Hivi ni kwa sababu gani?
Ujue madam, wewe ukiwa darasani muda wote mimi nakosa stress kuangalia wewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nashindwa kukuuliza tukiwa darasani madam. Ndio maana nimeamua nikufuate huku nyumbani kwako ili unijibu swali langu.
Sasa ngoja nikwambie, hayo maswali yako hayo tutayafanya wote kesho asubuhi chuoni ofisini kwangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Fami, Fami, Fami.
Eh? Sawa madam.
Kwani kuna mtu anayependa kukaa humu ndani? Afu ni mtu mzima. Vitu vingine unapokuwa unaongea ongea unajibu basi kujifikiria.
Wewe unadhani familia yangu ipo kwenye hali gani mpaka sasa hivi? Mimi sionekani nyumbani. Hali ya kuwa jana tu wameniona pale nyumbani. Mpaka leo hii hakuna simu inayopatikana kuhusu mimi.
Kwani mimi familia yangu wanafahamu nipo wapi? Na mimi nitakuwa natafuta huko nyumbani. Unasikia sauti?
Jumba la wafu nakosa a u e ni nafuu. Jumba la wafu nakosa a u e ni nafuu. Mchana kuagiza mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa nikimuuliza ananigombeza.